Sisi kama ALAF ni wadau wakubwa wa maendeleo na tunachangia sana jitihada za serikali katika nyanja mbalimbali ikiwepo elimu. Na leo kwa bahati nzuri kabisa tumetoa msaada wa mabati aina ya Simba Dumu ambayo yanaenda kwenye mkoa wa Dar es Salaam katika kusaidia ujenzi wa mashule na kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wa Dar es Salaam wanapata sehemu nzuri, mandhari nzuri ya kusomea na kupata elimu.
Mimi pamoja na ujumbe wangu tumekuja hapa katika kiwanda cha mabati cha ALAF ili kuweza kupata msaada wa mabati takriban 2700 ambayo yanagharimu karibu milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule kwa watoto wetu. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali, mwongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kuwashukuru sana ALAF kwa msaada huu wanaotupa, kwa sababu miongoni mwa vipaumbele vya Mheshimiwa Rais wetu, vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha inaboresha mazingira ya elimu, na kila kijana, kila mtoto anayestahili kupata elimu basi hakikisha anapata elimu. Ndio sababu serikali ya awamu ya tano imejipambanua kwa sera ya elimu bila malipo. Sasa hivi mkoa wetu umekuwa na kampeni ya kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa 339 kwa ajili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliofaulu basi wanaendelea masomo yao. Wanafunzi wote wanasoma. Tumekuwa na utaratibu wa double shift, lakini tumekamilisha madarasa na wameenda katika utaratibu wa kawaida, na mengine tunaendelea kukamilisha ya elimu ya sekondari, lakini pamoja na elimu ya msingi. Kwa hiyo huu ni msaada mkubwa sana, na tutaanza kwa kweli kutumia mabati haya, tutayagawa kwa wilaya ya Ilala, tutayagawa kwa wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Temeke ambapo ndio tuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru tena ALAF kwa msaada huu, na tunawahakikishia msaada huu utatumika kwa madhumuni ambayo yamekusudiwa. Mabati haya hayatatumika katika huduma nyingine yoyote. Mabati haya yatatumika kwa ajili ya kujenga, kuwezekea madarasa kama ambavyo tumeomba na nyinyi mmetupa msaada huo. Na mmefanya jambo kubwa kwa sababu urithi bora kwa vijana wetu sasa ni urithi wa elimu. Kijana akishasoma vizuri, kwa kweli tunahakikisha tumempa urithi bora, na elimu ni nguzo kubwa sana kwetu kama Watanzania kuhakikisha tunaendelea kuimarika katika uchumi wa kati kupitia mapinduzi ya viwanda na maeneo mengine ya sayansi. Kwa hiyo mmefanya jambo kubwa sana.